Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu, Raila asiwatishe. Kunani hapa? Inapamba picha muro haya ya Rais William Samoei Arap Ruto, wanasema aliyokiuka maagizo. Kinara wa ODM atishia kuwaadhibu wabunge 28 waliomkaidi kwa kupigia mswada wa fedha kura ya ndio au kuhepa. Ni katika ile second reading ambayo ilifanywa juma lililopita, na ni kwamba imepamba wabunge hapa Felix Oduor Jalango, Tom Kajwang', Esther Passaris, John Mbadi pamoja na wengine aisee, hapa namuona yuko pia Babu Owino na pia Otiende Amollo. Hawa wengine wao walipiga kura ya ndio pale bungeni na wengine walisusia. Hawa hawakuwa katika vikao vile vya bunge, licha ya kwamba ODM ilikuwa iko thabiti kwamba tunapiga kura ya no, lakini wao walikwenda ndio moja kwa moja, jambo ambalo lilighadhabisha ODM na kusema kwamba itawachukulia hatua. Lakini rais amewashauri, wanasema kwamba rais awashauri wanasiasa waliokosa kufuata maagizo ya Odinga ya kutopinga mswada tata wakae imara. Ndipo hapo taarifa hiyo ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Ukurasa wa 4 anasema nitaangusha tena mswada tata. Mbunge jasiri wa Githunguri asisitiza mswada wa fedha wa 2023 ni mbaya na ataupinga tena kesho. Kesho ndio kuna ile third reading na Gathoni Wamuchomba huyu mbunge wa Githunguri amesema pia kesho itakuwa ni voting ya kipengele baada ya kipengele, lakini amesema pia nitaangusha, hakuna vinginevyo. Ukurasa wa 4 gazeti hili la Taifa Leo. Na pia anasema wakulima wasusia mbolea ya bei nafuu. Kunani hapa? Wanasema ni wakulima milioni 1 pekee kati ya milioni 3 waliochukua pembejeo hiyo. Ukurasa wa 3 kunani? Mbona pembejeo ipo na hawaichukui? Inasemekana licha kwamba ni bei nafuu, lakini haina manufaa vile kwa masuala ya kilimo, ndiposa wengi hawaichukui. Ukurasa wa 3 gazeti hili la Taifa Leo. Na ukurasa wa 13 hadi 17 chipukizwa kipaji bomba. Huyu ni mwanafunzi stadi na ambaye amemchora sawasawa Mbappe. Wanauliza sembuse wewe? Anamchora mtu hajaonana naye, na wewe akikuona ana kwa ana sema atakuchora tu, ana kipaji bomba huyu moja kwa moja. Alafu Putin azidi bara Afrika maarifa. Kunani? Kuna wale viongozi wanasema viongozi wa Afrika wanaopatanisha Urusi na Ukraine. Waambulia patupu. Ukurasa wa 8 Putin anakuwa yupo hatua kadhaa mbele yao, wao wakizani kwamba wanachora hivi, naye kidogo kumbe ashaiona njama ile na ameichora vinginevyo. Ukurasa wa 8 soma mengi zaidi. Na mwisho michezoni, Arsenali wamvizia Kai Havertz. Kocha Arteta azidi kumtupia ndoano fuadi stadi wa Chelsea. Ukurasa wa 20 Arsenali bado inammezea mate mchezaji huyu. Ni baadhi ya wachezaji ambao Arsenali inawaangalia kuwasajili katika dirisha hili moja kwa moja. Je, itakwenda kwendaje? Ukurasa wa 20 soma mengi zaidi. Ndio majarida msikilizaji, jarida la Taifa Leo moja kwa moja, na siku zote tunasema kwamba subscribe aise pale kwenye YouTube Isaac Waihenya, kwenye TikTok Isaac Waihenya, kwenye Twitter Isaac Waihenya, na kwenye Facebook Isaac Waihenya. Fanya vile moja kwa moja, alafu kisha share uhondo, share ili wengine waweze kupata uhondo huu moja kwa moja, na kisha dondosha comment ya kwako pale, mambo yaweze kuwa bambama.